Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii dunia ilishuhudia vurugu katika uwanja wa ndege wa Kabul nchini Afghanistan, ambapo raia wa Marekani na wengine wa kigeni wakijaribu kuondoka nchini humo baada ya Taliban kuchukua uongozi wa taifa hilo. Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye ni amiri jeshi mkuu, alikuwa anazungumza na taifa kueleza hali ilivyo na hatua alizoamua kuchukua. Fuatana nami katika Washington Bureau kwa taarifa zaidi. Tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud.
Mamia ya wanajeshi wa Marekani waliwasili Jumatano kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kabul ili kusaidia juhudi za kuwasafirisha nyumbani maelfu ya Wamarekani, raia wa Ulaya na Waafghanistan wanaoendelea kuwasili kwenye uwanja huo wakitaka kukimbia nchi hiyo baada ya Taliban kuchukua madaraka siku ya Jumapili. Mkuu wa majeshi wa Marekani Jenerali Mark Milley amehakikisha kwamba Wamarekani wote wataondolewa kutoka Afghanistan na wanashirikiana na viongozi wa Taliban kuwaondoa Marekani.
The Taliban are in and around Kabul right now.
Wapiganaji wa Taliban wako ndani na nje ya Kabul hivi sasa, lakini hawaingilii kati operesheni zetu. Kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Taliban wanarahisisha kusafiri kwa usalama kwa raia wa Marekani hadi uwanja wa ndege wa Kabul.
Jenerali Milley alisisitiza hayo Jumatano baada ya kuripotiwa kwamba Wataliban wamekuwa wakiwazuia watu hasa wa Afghanistan kuelekea hadi uwanja wa ndege, ingawa maelfu wameendelea kukusanyika hapo, na wanajeshi wa Marekani walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi siku ya Alhamisi kuwatawanya na kuzuia vurugu. Akizungumza na mwandishi habari wa shirika la AP siku ya Alhamisi, mwanamke aliyejitaja kuwa ni Fatma anasema maisha yatakuwa magumu chini ya utawala wa Taliban.
Don't have any brother, we don't have father. You know that living in here is
Hatuna kaka, hatuna baba, na unafahamu kuishi hapa inakuwa vigumu sana. Tunaishi Herat na tumekimbia huko, mimi na dada yangu, na kufika hapa Kabul pamoja na mama yetu ili kuokoa maisha yetu. Mjomba wetu anafanya kazi na Taliban na anataka kutulazimisha kuolewa, na tayari wamemwambia mama yetu hawezi kuwasomesha wanaume.
Akitetea uamuzi wake wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani bila ya mpango maalum, Rais Joe Biden akizungumza na mwandishi wa shirika la habari la ABC George Stephanopoulos amesema hadhani kulikuwa na hatua nyingine yoyote ile ya kuchukuliwa wakati viongozi wa kisiasa wa Afghanistan wamekimbia na wanajeshi kuweka silaha zao chini pale wapiganaji wa Taliban walipoingia Kabul.
No, I don't think it could have been handled in a way that
Hapana, sidhani ingeliweza kushughulikiwa kwa njia nyingine. Huenda tukatafakari baadaye, lakini wazo kwamba kulikuwa na njia ya kuondoka bila kuzusha taharuki, sidhani jambo lingewezekana.
Kwa hivi sasa ndege za kwanza zilizowasafirisha wakimbizi wa Afghanistan zimewasili Hispania, Uingereza, India na Ujerumani, huku raia wa nchi za Ufaransa, Ujerumani, Australia na Marekani na nchi nyinginezo wameanza kurudi nyumbani. Wakati huo huo, rais wa zamani wa Afghanistan Hamid Karzai na mkuu wa tume ya upatanishi Abdullah Abdullah wanaripoti kuwa wamekuwa na mazungumzo na viongozi wa Taliban huko Kabul juu ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Naye rais wa zamani aliyekimbilia Umoja wa Falme za Kiarabu Ashraf Ghani alijitokeza siku ya Alhamisi na kusema anaunga mkono mazungumzo hayo kati ya Taliban na Karzai, na wakati huo huo amejitetea tena akisema kwamba alilazimika kukimbia ili kuepusha umwagikaji damu na hakuondoka na chochote kile kama inavyodaiwa, na kwamba anapanga kurudi nyumbani.
هر کسی که برایتان گفت رئیس جمهورتان
Tuliwasili katika nchi iliyotupokea mikono mitupu, na mtu anaweza kupata taarifa na idara ya uhamiaji ya nchi hii. Msiamini nyinyi wa Afghanistan kwamba nimekimbia kuokoa maisha yangu na kukuacheni, sikupata hata nafasi ya kuwa na viatu vyangu.
Hali ya maisha inaonekana imeanza kurudi kuwa ya kawaida katika miji mingi ya Afghanistan, lakini wasiwasi umetanda baada ya karibu watu watatu kuuliwa katika mji wa Jalalabad na wapiganaji wa Taliban walipokuwa wanajaribu kuwatawanya waandamanaji wanaopinga utawala wao hapo siku ya Alhamisi. Na katika nchi jirani ya Pakistan, waziri wa mambo ya ndani Sheikh Rashid Ahmed amesema Alhamisi kwamba mamia ya malori yanapita katika vituo viwili vya mpakani yakiwasafirisha mamia Afghanistan wanaokimbia kutoka nchi yao. Abdu Shakur Abud, Sauti Amerika.
Nam, na kufikia hapo kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali angalia vipindi vyetu vingine Kwenye Instagram na Facebook, bila kusahau mtandao wetu wa voaswahili.com. Na kutakieni wote wakati mwema, kwaherini kwa sasa.